Nyinyi watu wa Trans Nzoia, wacha nisikie kwa sauti yenu. Mnataka Tawe ama mnataka maendeleo? Mnataka Wetangula ama mnataka Tawe? Ama Tawe? Hawa wanatupigianga story ni wakora, eh? Mimi nilikuwa nafikiri leo nitakuja kanisa nipate nyinyi mnakaanga ati mnafanyanga hii ni pingo ama mnafanyanga namna gani? Ati nyinyi mnakaanga watu ya Trans Nzoia mnakaanga namna hii? Nyinyi ni watu ya amani ama sio amani? E, amani. Baba Askofu, niruhusu tu niseme maneno mawili alafu niombe mkubwa yangu nafasi niende. Kwanza nimekuja kusimama na huyu mama na kanisa. Na mimi nimeletea kanisa 500,000 wajenge kanisa. Hiyo ndio kazi tumeitiwa na huyu mama. Na wewe mama, wewe endelea kuona mbele. Wangapi wataunga huyu mama awe gavana hapa Trans Nzoia? Ati iko mtu ati ya Trans Nzoia. Huyo mama anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Alete kuleta wageni. Haya, haya, tulieni hawa watu wengine hapa kwanza. Unajua leo nitaomba padri hapa aombee huyu mama, kwa sababu huyu mama anapishana na yule mtu hataki maendeleo Trans Nzoia. Na mimi nataka huyu mama alete maendeleo Trans Nzoia. Alete ama asilete? Aendelee asiendelee? Huyu mama anajua kuleta watu pamoja. Huyu mama anajua kufuka busumba alete kwa meza. Wale wengine hawajui kuleta ugali kwa meza. Yule anajua kuleta kwa ugali kwa meza si ni huyu mama? Na mimi nimetembelea Wakatoliki na shilingi 500,000. Niseme leo hii kanisa, vile mmeona Papa ya Roma, hii kanisa leo itajengwa once and for all. Ni sawa si sawa? Mimi nitakuja hapa kwa mkutano ya kisiasa, tukae huko nje, tukarakasane na wale wengine, wale wa kabila, wale wanaongea kutokea asubuhi wanasema Tawe, na nyinyi mnataka maendeleo. Nyinyi watu wa Trans Nzoia, wacha nisikie kwa sauti yenu. Mnataka Tawe ama mnataka maendeleo? Mnataka Wetangula ama mnataka Tawe? Ama Tawe? Hawa wanatupigianga story ni wakora, eh? Waende ama wasiende? Lakini mimi nasema kwa sababu father yuko hapa, wakuje waombewe na father. Ni mapenzi ya mama tu ndio imenifanya na wamama kwa jumla, lakini vile mimi naona hao mama ya hii kanisa yako wote. Eh? Si mnajua mama wakwangi na mpango ya kando? Wakisema ndio ni ndio. Mumeitikia Nakhumicha. Anatosha atoshi? Aendelee kushikilia hapa Trans Nzoia. Mimi niende nirudi ama niende kabisa? Nikuja hapa nishikilie Baba wa Roma. Baba wa Roma ashikilie William Ruto. William Ruto aende tu. Hebu nisikie kwa sauti, William Ruto ni tu. William Ruto ni tu. Baba, hivyo ndio tumeomba. Wapenzi wa Mungu, God is good and all the time. Wakatoliki, Mungu ni mwema na kila wakati. Nachukua fursa hii kumwenzi Mheshimiwa Spika Moses Wetangula, Gavana wa Bungoma, Mama Nakhumicha, viongozi wote.
Baba wetu wa kiroho na Wakristo, mimi nimefika hapa kwa mwaliko wa mama. Mama huyu ni mama mungwana, mama mrembo, mama atatosha. Ninakumicha si nakumicha. Mama akisema njoo, unafanya namna gani? Unafika. Na Papa wa Roma, niseme kwa watu ya Cherang'any, watu ya Trans Nzoia, kwamba viongozi ambaye hawasababishi ukabila ni uongozi bora ambaye sisi kama Wakenya tunataka. Mimi ni hii ni watu wanaishi kwa amani. Nataka wale watu wanatangaza umoja wa Kenya. Mimi nashukuru Wetangula kwa sababu Mheshimiwa Wetangula, makofi ya pamoja. Wetangula ako sawa, si sawa? Aendelee kuunganisha, asiendelee? Ni yeye, si yeye? Ni Wetangula, Papa wa Roma, Mkatoliki halisi, mambo ya na hatusemi kwa kupatisha ama kwa kuweka mpango kiholela. Mnajua ya kwamba lazima muwe na viongozi hapa mashinani